Hello guys, welcome back. Hii ni Mshani Wellness na leo nitazungumzia uzazi wa mpango kwa wanawake. Nianze kwa kusema hivi, kama ningekuwa mwanamke na knowledge hii nilionayo saizi, nisingelisubutu wala kudhani kutumia uzazi wa mpango. Lakini kwa sababu si mwanamke, naomba nichukue fursa hii kukushauri wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, ama kama una ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako ambaye ni mwanamke na anafikiria kutumia uzazi wa mpango, naomba umwambie asitumie uzazi wa mpango kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, uzazi wa mpango unakuongezea riski ama uwezekano wa matatizo ya damu kuganda mwilini. Inaweza ikaganda damu sehemu yoyote, lakini mishipa inayoathiriwa zaidi ni ya venous. Changamoto ya damu kuganda mwilini inaweza ikakuweka katika riski ya kupata matatizo mengi sana, ikiwemo shambulizi la moyo, lakini pia matatizo ya kiharusi. Yote haya yanaweza yakakusababishia hii changamoto, lakini pia michirizi ile yenye impact kubwa zaidi kwenye mwili wako inaweza ikatokea kutokana na matumizi ya hizi contraceptive, ma hormonal contraceptive. Changamoto ya pili, kwa sababu ya pili kwa nini hutaki kutumia uzazi wa mpango ni kwamba uzazi wa mpango unaongeza uwezekano wa kupata matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu kama vile shinikizo la damu, kwa sababu uzazi wa mpango unasababisha fluid retention ndani ya mwili wako. Fluid retention maana yake utolewaji wa maji katika mwili wako unadhoofu. Kwa hiyo kiwango kubwa cha maji kinakuwa kinarundikana kwa sababu pressure ya damu inakuwa iko juu sana. Dawa nyingi za uzazi wa mpango zinasababisha high blood pressure. Kwa kile kitu kinasababisha mgawanyo wa maji na mafuta katika mwili wako kuwa tofauti ama kuwa wa hovyo, kitu ambacho kinaweza kukuweka kwenye riski ya kupata pia high cholesterol ndani ya mwili wako, kurundikana kwa cholesterol nyingi mwilini mwako au mafuta ambayo sio sahihi, ukapata matatizo ya shambulizi la moyo, lakini pia ukapata kiharusi. Sababu ya tatu kwa nini hutakiwi kutumia dawa za uzazi wa mpango ni kwa sababu zinasababisha matatizo ya akili. Uzazi wa mpango, dawa nyingi za uzazi wa mpango zinaharibu ile chemistry ya ubongo na zinaathiri pia utengenezwaji na usafirishwaji wa zile neurotransmitter, ni kemikali maalum ambazo zinahusika kusafirisha taarifa mbalimbali katika mfumo wa fahamu. Miongoni mwa kemikali inayoathiriwa zaidi ni serotonin ambayo inakusaidia wewe kulala na ina regulate mood yako. Kwa hivyo unapotumia uzazi wa mpango una fluctuate hizi homoni ikiwemo serotonin. Matokeo yake sasa utakuwa ni mtu mwenye hasira, utakuwa ni mtu mwenye wasiwasi muda mwingi, unakuwa ni mtu mwenye sonona ama depression muda mwingi. Lakini pia unaweza ukapata matatizo ya kuchanganyikiwa, ukali, yani unakuwa kama zombie vile, kitu ambacho hautaki kuwa. Sababu ya nne kwa nini hutakiwi kutumia hizi njia za uzazi wa mpango hasa za homoni ni kuongezeka kwa uzito, hasa hizi contraceptive ambazo zinakuwa na progestin ndani yake ambayo inasababisha fluid retention. Fluid retention maanake utolewaji wa maji ukiwa hafifu au dhaifu, maanake hata ule mgawanyo wa maji na mafuta katika mwili wako unakuwa dhaifu pia, kunakuwa na mrundikano wa mafuta katika mwili wako. Hii changamoto inakusababishia uzito mkubwa. Na kama unafahamu, ukishakuwa na uzito mkubwa unajiweka kwenye riski pia kupata matatizo kama insulin resistance. Mwisho wa siku unakuja kupata matatizo ya uzazi kama vile PCOS, uvimbe katika vifuko vya uzazi na matatizo mengi sana ambayo yanasababishwa na hizi insulin resistance na uzito mkubwa. Sababu ya tano kwa nini hutakiwi kutumia uzazi wa mpango ni mabadiliko katika matiti ama maziwa ya mwanamke, kwa sababu kunakuwa na mgawanyo mbovu wa maziwa wa mafuta pamoja na maji mwilini kulingana na matumizi ya hizi contraceptive. Manake miongoni mwa maeneo ambayo huwa yanaathiriwa sana ni maziwa. Unakuta maziwa ya mwanamke yanakuwa yanatoka muda mwingi. Akishaanza kutumia hizo dawa muda mwingi maziwa yake yanakuwa yanatoka, ama yanakuwa yamevimba, yani hayaeleweki, yanakuwa yanabadilika mara kwa mara kwa sababu ya hizi contraceptives. Sababu ya sita kwa nini hutakiwi kutumia hizi dawa za uzazi wa mpango za homoni ni kupatwa na matatizo sugu ya kichwa na kipanda uso, kwa sababu hizi dawa zinaathiri level ya estrogen, homoni muhimu sana kwa mwanamke. Sasa estrogen level inaathiri moja kwa moja mishipa ya damu na msukumo wa damu katika mwili wako. Kwa hivyo matumizi ya hizi contraceptive yanaweza yakakusababishia changamoto za maumivu sugu ya kichwa ama matatizo ya kipanda uso ya mara kwa mara, hasa kama unatumia hizi dawa ambazo zina high level ya estrogen hormone ndani yake. Sababu ya saba kwa nini hutakiwi kutumia uzazi wa mpango wa homoni ni kwa sababu unapunguza ile sexy drive ama libido, hamu ya seksi inapungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hizi dawa nyingi za uzazi wa mpango zinapunguza kiwango cha testosterone kwa mwanamke. Testosterone ni homoni ya kiume, lakini mwanamke anahitaji kwa kiwango fulani. Na kazi kubwa ya testosterone, miongoni mwa kazi za testosterone kwa mwanamke ni kumuongezea hamu ya seksi. Kwa hivyo unapotumia hizi contraceptive unapunguza hichi kiwango cha testosterone mwilini, zinaitwa free testosterone. Kwa hiyo mwanamke anayetumia hizi contraceptive anaweza kaa muda mrefu sana bila kupata ile ashki, hapati hamu kabisa ya sex, kitu ambacho sio sahihi, na hata kama atafanya sex anaweza asiridhike, hapati ile satisfaction ambayo inatakiwa kwa sababu ya haya mabadiliko ya hizi homoni. Sababu ya nane kwa nini hutakiwi kutumia hizi contraceptive ni kwa sababu hizi contraceptive nyingi zinasababisha mabadiliko ya homoni kwa ujumla, ambayo inaweza yakakupa changamoto nyingi sana, yakakusababishia ile irregularity kwenye period zako zikawa hazieleweki, ukawa unapata hedhi, unakosa hedhi, yani mambo yanakuwa vurugu. Tukio la hedhi ni tukio muhimu sana kwa mwanamke kwa sababu linasaidia kutengenezwa kwa homoni kubwa mbili, homoni ya estrogen na progesterone. Hizi homoni mwanamke unazihitaji kwa kiwango kikubwa sana. Mfano progesterone unahitaji ili kuhakikisha afya yako ya akili inakaa sawa, lakini pia unahitaji progesterone kwa ajili ya kuimarisha afya ya ngozi, pamoja na estrogen pia unahitaji kwa ajili ya kuimarisha afya ya ngozi. Kwa hivyo unapokosa hizi homoni, basi unaweka mazingira ya mwili wako katika hali ambayo ni ngumu sana mwili wako kuadapt. Kwa hivyo changamoto ya hedhi isiyo na mpangilio, aidha unakosa ama unapata damu nyingi, maumivu, ina impact kubwa sana kwa sababu hupati zile estrogen na progesterone, homoni muhimu sana kwa mwanamke na kwa afya ya mwanamke kwa ujumla. Sababu ya tisa kwa nini hutakiwi kutumia dawa za homoni za uzazi wa mpango, unajiweka katika riski ya kupata kansa. Saratani ambayo inaonekana kuwakumba sana watu wanaotumia hizi contraceptive ama uzazi wa mpango kwa njia ya homoni ni saratani ya matiti na mlango wa kizazi. Hizi ni saratani ambazo unaongeza riski kama utakuwa unatumia hizi contraceptive. Lakini hizi contraceptive zinaweza zikakukinga na saratani za ovary, yani ile kiwanda cha mayai, lakini pia saratani ambazo zinaathiri mji wa uzazi ama mfuko wa uzazi, lakini pia saratani ambayo inaathiri utumbo. Lakini haimaanishi kwamba lazima utumie hizi contraceptive ndio itakupunguzia riski ya kupata hizi saratani ya katika ovary ama katika mji wa uzazi. No, ni saratani ambazo unaweza usizipate kabisa, lakini utapunguza riski kama utatumia hizi contraceptive. Wakati huo huo utakuwa unaongeza riski ya kupata saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti, kitu ambacho sio sahihi. Usipotumia hii contraceptive ukaishi maisha safi kabisa, ukafata zile principles nzuri za maisha, basi unakuwa uko risk free na kupata any type ya kansa katika mfumo wa uzazi. Si kansa ya matiti, sio kansa ya mlango wa kizazi, wala sio kansa ya ukuta ama mji wa uzazi. Kwa hivyo matumizi ya contraceptive yanaweza yakakukinga na baadhi ya kansa, lakini yanakuongezea riski ya baadhi ya kansa. Kwa hivyo sio sahihi kutumia na huna haja ya kutumia. Cha msingi unaishi maisha yanayotakiwa. Sababu ya 10 kwa nini hutakiwi kutumia dawa za uzazi wa mpango hasa za homoni ni kwamba inapunguza ujazo wa mifupa yako. Ina lower bone density, inapunguza ujazo wa mifupa yako. Kwa hivyo inakuweka kwenye riski ya kupata matatizo mengi sana, ikiwemo kupotea kwa mifupa ama kuwa dhaifu, mwili wako kuwa dhaifu sana, mifupa kuvunjika kiurahisi na kuwahi kuzeeka kwa mwanamke.
Na moja kati ya dawa ambazo zina moja kati ya contraceptive ama dawa ya uzazi wa mpango ambayo inaathiri sana afya ya ujazo wa mifupa ni hizi Depo-Provera. Depo-Provera ni moja kati ya dawa ambazo zinaathiri moja kwa moja kwa kiwango kikubwa sana ujazo wa mifupa yako, kwa sababu zimeundwa na kitu kinaitwa progestin only contraceptive. Ni homoni ambayo ina mimic progesterone, ingawa sio homoni by the way. Sababu ya 11 kwa nini hutakiwi kutumia contraceptive, kwa sababu inakuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya chunusi na ngozi kuwa na mabaka mabaka kama pigmentation, kwa sababu homoni inaathiri uzalishwaji wa mafuta katika ngozi yako, kwa hivyo na ile rangi ya ngozi pia. Mfano progesterone inahusika moja kwa moja kwenye afya ya ngozi yako pamoja na estrogen. Maana estrogen inahusika moja kwa moja pia kwenye afya ya ngozi na muonekano wa ngozi yako. Kwa hivyo unapotumia hizi contraceptive zinaathiri upatikanaji wa hizi natural hormone estrogen na progesterone. Kwa hivyo hata ile afya ya ngozi inaathirika moja kwa moja. Na moja kati ya impact kubwa utakayoipata ni matatizo ya chunusi na rangi ya ngozi kutokueleweka, mabaka mabaka, michirizi, matatizo yanakuwa ni mengi sana. Na sababu ya mwisho kwenye orodha yangu kwa nini hutakiwi kutumia contraceptive ama dawa za uzazi wa mpango ni kwamba huwa inakuwa shughuli nzito sana pale unapoamua kuacha kutumia hizi dawa, kurudia ile fertility yako ya mwanzo, ule uwezo wa wewe kupata ujauzito wa mwanzo inakuwa ni ngumu sana, inaweza ikachukua muda mrefu mno, hasa kama unatumia sindano, hasa hizi Depo-Provera, hizi sindano ambazo kimsingi zina impact kubwa sana ambazo ni negative katika mwili wako. Kwa hivyo usitumie uzazi wa mpango, kwa sababu hata ukiacha itakuchukua muda mrefu sana kurudia hali yako ya wewe kuweza kupata ujauzito, na pengine inaweza isirudi kabisa ikiwa tu impact zimeshakuwa kubwa zaidi ya uwezo wa mwili kujirudi katika ile hali yake ya kawaida. Hizo ni effect ama ni negative effect 12 ambazo zinatosha kukushawishi wewe kutokutumia hizi hormonal contraceptive, uzazi wa mpango kwa kutumia homoni. Kwa hivyo basi, kulingana na video hii tunakushauri kutumia ama kuopt zile natural way kama vile calendar method ambayo inaambatana labda na temperature ndani yake, kuna mambo ya mucus na mambo mengine ambayo yanaweza kukusaidia sana kutrace ule mzunguko wako wa hedhi na ukajua ni siku gani ambazo unaweza ukafanya sex ikawa salama na siku gani ambazo unaweza ukapata ujauzito. So hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.